Ujenzi wa stendi ya kisasa ya magari makubwa unaoendelea katika kijiji cha Ikangala wilaya ya Nyang'hwale unatarajiwa kugharimu shilingi milioni 170 katika awamu ya kwanza, huku awamu ya pili ikihitaji zaidi ya shilingi milioni 200. Kwa sasa mradi huo umefikia 10% ya utekelezaji wake. Mhandisi wa halmashauri ya wilaya hiyo, idara ya ujenzi, Bruno Marco alitoa taarifa mbele ya wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Nyang'hwale waliotembelea eneo hilo ili kukagua maendeleo ya mradi huo. Marco alisema kuwa awamu ya kwanza ujenzi unatarajiwa kukamilika ifikapo Aprili mwaka huu. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyang'hwale Alhaji Adam Mtole amepongeza juhudi za halmashauri katika kutekeleza mradi huo kupitia mfumo wa Force Account na kusisitiza kasi ya ujenzi iongezeke ili mradi ukamilike kwa wakati. Halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Nyang'hwale pia itatembelea miradi mingine ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa shule ya sekondari Msalala katika kata ya Karumwa, njia ya wagonjwa katika hospitali ya wilaya ya Nyang'hwale pamoja na ujenzi wa nyumba ya makazi ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo. Hii ni News Update Media.
CSR wenye thamani ya kiasi cha fedha shilingi milioni 170 kwa awamu ya kwanza na kiasi cha fedha shilingi milioni 299,993,799.64 kwa awamu ya pili. Kazi zinazotekelezwa katika mradi wa stendi ya mabasi Ikangala. Kwa awamu ya kwanza kazi zimefanyika kazi zifuatazo: kusafisha eneo la mradi, kufungua barabara za stendi, kuweka kifusi, kuweka tabaka la kwanza la changarawe, kujenga makalavati mawili, ujenzi wa choo cha stendi. Kwa awamu ya pili kazi zilizofanyika ni zifuatazo, zitakazofanyika ni zifuatazo: umaliziaji wa choo cha stendi, ujenzi wa kibanda cha mlinzi, ujenzi wa jengo la abiria, ujenzi wa jengo la taka, ujenzi wa fremu ya kituo cha abiria, ujenzi wa fremu za maduka 6, uwekaji wa taa za barabarani 21, ujenzi wa jengo la mgahawa, uwekaji changarawe tabaka la pili, ujenzi wa mitaro na karavati 2 na uwekaji tofali zege kwa ajili ya kutengeneza visiwa. Utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa stendi ya Ikangala. Kwanza kwa mradi. Utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa stendi ya Ikangala ulianza kutekelezwa rasmi mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 2023 na kukamilika tarehe 1 mwezi wa 9 2023 kwa awamu ya kwanza, ambapo kwa awamu ya pili mradi umeanza kutekelezwa rasmi tarehe 9 mwezi wa kwanza 2025 na unatarajia kukamilika mnamo tarehe 8 mwezi wa 4 2025. Mfumo wa utekelezaji wa mradi. Mradi huu unatekelezwa kwa mfumo wa force account kwa miradi ya majengo na mfumo wa kikandarasi kwa miradi ya mitaro, makaravati, uwekaji wa changarawe, uwekaji wa taa na uwekaji wa tofali zege.
Jengwa pamoja na sehemu ya kusubiria abiria ndo hizi hapa. Basi zinaingia hapa, zinaingia stendi ambayo choo iko maeneo haya ambayo ndo hii hapa. Lakini pia kule kuna maduka, gari zinakuwa zinaingia humu na sehemu ya kutoka inakuwa ni hapa zinaondoka. Lakini hapa pia itakuwa na sehemu kwa baadaye tutajenga sehemu ya nini kama supermarket kama ambavyo inaonyeshwa. Yeah.
Ambayo itakuwa ni ya nani?
Itakuwa ni ya
Mtu yeyote yule mwenye mtaji anakuja anawekeza.
yeyote anawekeza. Lakini inakuwa ni kipato cha.
Vizuri kwa kweli, unajieleza kama ambavyo tumeshuhudia, kazi inaenda vizuri sana. Tumuombe sasa yule mkandarasi, na mmesema mnatumia force account pamoja na mkandarasi, na nimeona kwenye taarifa deadline ni mwezi wa 4, mambo yatakuwa yamekamilika. Tuombe sana muongeze spidi ili kuja kufikia sasa huu mwezi wa 4 walau kuwe kumeonekana hatua, mmepiga hatua kubwa. Hii stendi tunahitaji, na baada ya hapo hii lami, Mheshimiwa wabunge wanapambana sana kuomba lami ya kutoka Busisi, Ngoma, Busoro, Nyijundu, Msalala, Nyangorongo mpaka Kahama. Endapo kama itapita hiyo lami na tukakuta hii stendi imeshakamilika, basi mimi naamini kwamba sasa Nyang'hwale tutakuwa sehemu ya kitovu cha uchumi, na uchumi unachochewa na vitu vingi. Maji tayari tunayo, nishati ya umeme tunayo, miundombinu tukikamishiwa kama barabara. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba sasa stendi yetu inaenda kukamilika kwa wakati, ili sasa hata wananchi waliokuwa wanapita sehemu, kwa mfano unatoka Kahama unaenda Mwanza, ukizunguka kutoka Kahama kwenda Mwanza ni zaidi ya kilomita 300. Lakini unapotoka Kahama kupita Karumu hapa na kwenda Mwanza ni takriban ya kilomita kama 200. Hata kama nishati ya diesel utakuwa umesave sana.
Mimi na imani kwamba hapa tutapata abiria wengi na vyombo vya usafiri vingi tutapita hapa.
Bajeti hii ilikuwa inaruhusiwa kutumia mkandarasi. Sasa mkandarasi alisumbua, kwa hiyo tukaona hawezi kutufikisha mahali, tuachane naye turudi kwenye force account. Kwa hiyo tukaachana naye muda ukiwa umeshaenda kidogo. Ndio maana unaona hili hatua yake kidogo imekuwa tofauti na mengine, pamoja na lile ambalo sasa hivi bado linafanyika na mkandarasi.
Naona tuachane naye ili tuweze kumalizia sisi wenyewe ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Unaona, kama tungejenga majengo yote kwa force account tungekuwa tumeshamaliza. Na kote ambako tumejaribu na tumekubaliana kwamba sisi kandarasi hatakuwa anatuchelewesha, tutumie tu kwa force account ambapo tumezoea. Hata kama kwa kuna changamoto, lakini tumeshajua jinsi ya kuzitoa changamoto na kuweza kumaliza mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wenzetu kama ambavyo nimeona ala tulipokuja hapa bado wanachimba misingi, lakini tayari tuna watoto wameshaanza kupokelewa kwenye maeneo mengine tofauti tofauti kwa fedha hizi ambazo tulipokea wote kwa wakati mmoja. Force account, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwetu ni kipaumbele.
Yangu inawezekana nikawa kama jana, na inawezekana wengine wasinielewe mwenyekiti,
Nataka kuelewa.
Kwamba mwaka jana tulikuja hapa, nakumbuka tulikuja hapa tulikuta ilikuwa maboma kama hili ninavyoliona, lakini leo tumekuta hatua kubwa sana ambayo imefanyika hapa. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Mimi naendelea kupongeza tu kwa sababu vitu vinaonekana kwa kweli, na utaratibu huu ambao mwenyekiti wa halmashauri ameusema kwamba ujenzi wa haraka ambao unatumia nini force account, naam, tutumie hiyo walau kama kutakuwa na majengo mengine, hao ndio wanaweza kutupeleka haraka.
Force account.
Mimi kitu kingine ambacho nimekiona hapa leo, nishukuru kwamba mchanganuo wa fedha kwenye taarifa ambayo imesomwa pale ni kile ambacho mwenyekiti jana ulikihitaji wewe ukutane nacho, lakini tunakushukuru mkurugenzi wa ofisi yako leo imefanya vizuri sana kwa kweli, tunawashukuru sana. Mimi binafsi mwenyekiti naendelea kuwashukuru watu wetu hawa, watu wa serikali, utekelezaji unakwenda vizuri, majengo yetu yanakwenda kwa haraka, kwa spidi. Ninawapongeza sana mkurugenzi na mkuu wa wilaya na wataalamu wote kwa umoja wenu, tunawapongeza. Lakini pia tumpongeze mheshimiwa diwani, amepambana na fedha hii akaomba, mwenyekiti wa halmashauri mkaona. Tunakushukuru sana diwani wetu, unatuwakilisha vizuri. Nakushukuru mwenyekiti kwa nafasi.